Kwa jina naitwa Simon Maole, mimi ni mtu wa IT kutoka Sahara Venture. Leo tumekuja kutembea hapa Mbeya yetu kwa ajili ya kuweza kuonyesha kitu ambacho tumeweza kukitengeneza kwa ajili ya wahusika wote wa masuala ya habari. Tumeweza kutengeneza platform au seme ni digital tool ya online kwa ajili ya watu wa masuala ya habari waweze kuitumia kwa kuimprove au kufanya mabadiliko kwenye shughuli zao za kila siku ambazo wanazozifanya, na pia jinsi gani wanaweza waka sema kuadapt, sijajua kuadapt mifumo ya kisasa ya sasa hivi kwa ajili ya kuendesha shughuli zao za kila siku. Platform sasa hivi iko online kwa mtu yoyote ambaye ni mtu wa habari anaweza kaingia switch.saharaventure.com kwa ajili ya kuweza kuiona. Ina sehemu ya online tool, pia ina upande wa offline kwa mtu kuweza kudownload zile tools kwa ajili ya kuweza kuzitumia mwenyewe akiwa offline. Pia online, kama mtu anataka kutumia online anaweza akaitumia, akaingia, akajisajili, akaweza kutengeneza activities zake tofauti kutegemea na tool gani ambayo atakuwa anaitumia kwa wakati huo. Kwa sasa ipo katika mfumo wa Kiingereza, lakini ipo ya Kiswahili na iko njiani. Mfumo utakuwa na lugha zote mbili baadaye. Baada ya kukamilisha kila kitu, mfumo utakuwa na lugha zote mbili. Mtu ataweza kawa anabadilisha lugha ya Kiswahili au ya Kiingereza kutegemea na yeye ataona lugha gani ambayo anaiona kwamba kwake yeye inamsaidia kuelewa zaidi. Hii inarahisisha sasa mtu yoyote popote alipo, so lazima mpaka muweze kukutana kwa pamoja. Ana uwezo akaweza akaitumia ile tool online, na ana uwezo akaidownload akaifanyia yeye mwenyewe peke yake akiwa hayupo online. Pia inasaidia pia ya online, mfano inasaidia wewe mwenyewe kuweza kuhifadhi zile activity zako au zile kazi ambazo ulikuwa unazifanya kwenye kila zile tools. Kama ulikuwa umetumia challenge tool, utazikuta zile kazi zako za challenge ziko pale, na pia kwenye zile kila tools na kuna maelezo zaidi ya mtu kuweza kuelewa kuhusu kila tool inatumikaje na itamsaidia vipi mhusika.
Naitwa Angel Adam Kobelo, ni afisa mradi wa Switch kwenye kampuni inaitwa Sahara Ventures. Mradi huu wa Switch uko mahususi kabisa kuwasaidia waandishi kujikwamua kutoka kwenye analogia na mifumo ambayo inawakwamisha na kuwarudisha nyuma na kuwakandamiza kwenye swala la kipato, kuja kwenye mfumo wa kidigitali ambao utawasaidia kupata kipato zaidi, wakafurahia kazi zao na wakazifanya kwa urahisi zaidi na kufikia watu wengi zaidi. Kwa hiyo ni washauri waandishi wa habari na wadau mbalimbali wa habari waende kwenye mradi wa Switch, waangalie zana hizo ili kujikwamua na kuweza kubadilisha mfumo mzima wa kazi zao na kipato chao pia. Switch kwa ujumla wake ni mradi ambao unalenga kuwasaidia wanahabari kutumia teknolojia mpya na vifaa vya kidigitali ili kupata kipato zaidi na kuendesha kazi zao kwa urahisi zaidi. Awamu ya kwanza na ya pili ilihusisha kuwapa mafunzo waandishi tofauti tofauti wa vyombo vya habari tofauti kama radio, TV, online TV na blogs, ili waweze kutumia vyombo na njia za kidigitali zaidi ili kunufaika na kazi zao kwa swala la kuongeza kipato na kurahisisha pia kazi zao. Kwa hatua hii ya sasa ambayo ni tunaita ni hatua ya mwisho ya mradi huu wa Switch, tumekuja na zana ambazo waandishi popote pale walipo duniani wanaweza wakazitumia zana hizi ili kuweza kuweka mpango mkakati wa jinsi gani wanaweza Wakajua changamoto wanazopitia kuhusiana na masuala ya kidigitali, wakazielewa, wakazitafutia utatuzi na wakaweka mpango mkakati wa jinsi gani wanaweza wakatumia vyombo vya kidigitali au na platform nyingine za kidigitali ili kuweza kuongeza kipato na kurahisisha ufanyaji kazi wao. Zana hizi ziko kwa mfumo wa online na offline. Kwa hiyo mtu anaweza akatumia online kama platform, akaingia, akatengeneza akaunti yake, akajaza. Kuna maelezo yanayomuelekeza jinsi ya kujaza, kwamba zana hizo ni nini, anaweza akazitumiaje ili kumpa manufaa na manufaa gani atapata. Lakini pia kuna mifano pale ya watu ambao walishazitumia hapo kabla, baadhi ya waandishi waliokuwepo kwenye zile phase mbili za mradi, hatua ya kwanza na ya pili, walizitumia hizi zana wakazijaribu, tukaziboresha kulingana na mirejesho yao mpaka hapa tulipofikia. Imefikia hatua ambayo sasa mwandishi yoyote popote pale anaweza akaingia akatumia akaunti yake, akafungua akaunti yake, akazijaza pale online na zikabaki pale zile taarifa zake, na akapata mpango mkakati unaoeleweka wa kuweza kujikwamua zaidi kwa kutumia njia za kidigitali ili kufikia malengo yake ya kifedha, lakini pia ya kutoa habari na taarifa mbalimbali muhimu kwa jamii kwa ukubwa na urahisi zaidi. Lakini pia kwa wale ambao watakuwa na changamoto labda ya internet, wanaweza wakaingia kwenye platform yetu ambayo kwa sasa hivi inapatikana switch.saharaventures.com, waka download ile PDF. Wanaweza waka download hizi zana kwenye kifaa chao cha kielektroniki kama ni simu au laptop, wakaenda kuzitumia offline wenyewe, wakajaza kwenye yale makaratasi na bado ikawasaidia kupata taarifa zote za muhimu za kuweza kutengeneza mpango mkakati wa kufikia haya mabadiliko ya teknolojia kwa ajili ya kuongeza kipato na kurahisisha utendaji kazi. Kwa sasa tunapita katika vyombo mbalimbali vya habari, wakiwemo wale wanufaikaji wa mradi wa Switch wa mwanzoni waliopata mafunzo, ili kujaribu kuijaribu hizi zana tulizozipata kwamba zinafaa, mtu anaweza kuzitumia peke yake, kwa sababu lengo ni kwamba hatutaki waandishi wawe tegemezi kwetu. Tunataka wafanye wenyewe, waweze kufanya wenyewe na wakanufaika na mabadiliko ya teknolojia, wakaongeza kipato chao. Kwa hiyo sasa hivi tutapita katika mikoa mbalimbali kama Shinyanga, Mwanza, Arusha, Manyara na mikoa mingine ambayo tutaiongeza hapo baadaye, ili kupitia waandishi mbalimbali waweze kutupa mrejesho wao kwa hizi zana ili tuweze kuziboresha zaidi na kabla ya kuzilaunch kwa ajili ya kila mtu kuweza kuzitumia. Ila kwa sasa hivi mtu anaweza akaiangalia akatupa mrejesho kupitia email iliyoko pale katika hiyo site yetu, akatuambia yeye anafikirije na anataka nini. Kwa sasa hivi tunavyoongea leo ipo kwa lugha ya Kiingereza, ila itakuwepo pia katika lugha ya Kiswahili mpaka mwishoni mwa wiki hii. Kwa hiyo zana hizi zitakuwepo katika lugha zote ya Kiswahili na Kiingereza, na lengo ni kwamba iwafikie watu wengi zaidi, mwandishi popote pale alipo na kwa lugha yoyote ile ambayo anaifahamu yeye zaidi aweze kutumia na akanufaika na mabadiliko haya ya teknolojia kuongeza kipato chake.
Na kuhakikishia maji ya Tukuyu ni bora kwa ajili ya afya yako wewe. Yamerudisha furaha kwa familia yetu, yanaongeza madini mwilini, yarudisha ubora wa ngozi yako.
Kwa jina naitwa Mwalimu Mwampelwa, mwalimu wa Tukuyu Sekondari, na kunywa maji ya Tukuyu.